Ah, madam.
Niaje?
Sasa uko fiti?
Poa. Niko poa.
Oh, nimekuona nikitoka hivi nikaona unakaa fiti nikasema at least hata nikusalimia.
Okay.
Eh, wananiita Nyoto, wewe wanakuita nani?
Na mi naitwa Sophie.
Oh, Sophie.
Yeah.
Eh, na uko na jina poa.
I know.
Ah, madam, hata ndio nisikuwestia time. Maybe labda ulikuwa umeamua kusimama hapa. Si unaweza hata nipea kanamba at least we can have some time, we can talk. Maybe we can be something in future, you don't know. Eh,
I know I cannot give out my number.
Haiwezi nipea namba yako madam?
No.
Lakini si umenibamba.
Yeah, that's true, but you're not my type and then I have a husband. So,
Oh, I'm not your type.
Yeah.
Ah, sasa madam, namba ya simu sasa na type inakujania wapi?
Okay, respect that I have a husband. Okay?
Oh, you have a husband. Sasa ungesema hivyo kitambo. Sasa kwanza kuniambia sijui I'm not your type. Eh, ama ulikuwa umeamua kunitusi? Eh, nikuonyeshe hata mimi nakuwa na matusi, nikutusi utusike. Eh? Madam, hata ukai fiti sijui ni nini imenichali kutu ningepita. Nime waste time yangu.
Na ule unaongojea nini?
Aya, madam, ni kuongea vibaya. Niweke hizi chini tuongee vibaya tuone nani atahema wa kwanza.
I don't have your time.
Eh? Madamu, usinidharau, usinione ati natembea udhani ati sina kitu. Mimi ni mtu niko na kampuni zake, hata saa hii naenda hapa nichukuliwe na gari yangu na driver wangu anipeleke kwa kampuni. Na yeye hapo unakuja kunidharau nikipita pita. Eh? Madamu, hata huwezi ona vile nimejinyenyekea nikakuja kukusalimia. Eh? Si wewe unangoja boda hapa ikuje ikubebe.
So how is that your problem?
Eh?
How is that your problem?
Madamu, una respect watu huku. Watu wako na pesa huku kwa barabara na huwa wasemi. So kitu namba si kitu ya kunyima mtu. Eli ungenipea niende nikupigie jioni ukose kushika. Eh? Madamu sijui. Eh, utakuwa na maisha mrefu sana. Kama unakataa watu wako na pesa. Eh? Maisha itakuwa mrefu kwako sana. Nime waste time yangu na imeniuma.
Kasama.
Kumbe ni Njoro.
Ah, Nyoto.
Oh, ni wewe uko stage leo?
Ah, leo ni ski niko peke yangu man.
Ai, ni nini hujagurumisha nduthi? Si nataka kuenda man.
Twende.
Eh.
Unafika hadi wapi?
Nilikuwa nataka unifikishe na hapa juu.
Eh.
Though kuna nini tutaenda tukichukua mamori wangu na hapa kwa njia wawili.
Oh, uko peke yako?
Ah, zi tuko watatu.
Oh, so unaenda hadi wapi?
Na hapa juu wewe nitakuonyesha ni wapi. Unaona?
Basi ufanye hivyo basi, unajua tu nini.
Eh, alafu nini Manjoro?
Si hapo ni nini? Eh.
Before tuende, kuna kitu nilikuwa nataka tuongee.
Kani hiyo?
Unaona sasa penye tunaenda, si unaona hadi nimebeba hizi.
Eh.
Hii ni envelope.
Eh.
Sasa unajua kwa envelope kuna kuwa na vitu mzuri.
Eh.
Eh, sasa kuna pale tulikuwa tunaenda kutafuta kazi. Unaona ni kazi tutakuwa tunalipwa fiti.
Ah, sasa hiyo ni mambo yenu, sasa asante kwenu.
Eh, Si unaona hadi wewe ushainiona nikiwa nimevaa hivi.
Congratulations to you. Ai, hapana.
Eh, sasa hapo naenda kutafuta kazi. Hiyo mshahara nataka ikitoka, mtu wa kwanza kuonja mshahara yangu ni wewe.
Kwa nini?
Hebu jiulize bona.
Bona.
Juu nataka unibebe na wao mamuli wangu tupeleke. Eh, alafu tutaongea sasa hiyo mshahara ikitoka. Juu najua kazi nishapata.
So unaleta mandeni endi kwa nduthi. Nyoto.
Si ndeni Njoro.
Nani pia unajua hii nduthi inapelekanga triso kila siku.
Si ndeni, si ni umolio.
Ya hapa ifike mori isifike hapo.
Njoro, sasa imagine for example.
Mori isikudanganye hivyo.
Sikiza Njoro, for example niende niandikwe hiyo kazi saa hii. In the next one year ninunue gari, alafu hii gari nikuwe sina dereva. Si unaona naweza kutoka kwa hii baduthi kwa baridi nikupe hiyo gari uendange nayo.
Ah, isifike isi hayo. Hata mimi nikae kwa nduthi, unajua nimezoea nduthi, gari nita misbehave.
Sasa Njoro, hizi ni gani man?
Kama huna pesa, kanyanga mguu Nyoto. Hakuna urafiki kwa mashini ni mashini na pia unajua Napelekanga pesa ngapi? Alafu ningoje ati one year.
Oh.
One year ndio unilipe pesa hiyo, utafanya nikae njaa.
Njoro, umuri wetu imefikishana hapo.
Ah, wacha ishe kama
Yaani mimi Njoro tumeishi na yeye tukigrow tangu tukiwa wadogo. Ukiniambia one day nikikuwa successful siwezi kusahau. Sasa hivi wewe umeona uko successful na nduthi, umenisahau, si ndio?
wewe unanipotezea customers wewe.
Njoro ni hicho.
Si hicho, si hauna pesa.
Njoro ni hicho.
Hicho.
Njoro nitembee niende.
Enda, kwani unangoja nini?
Ai, Njoro man usikuwe hivyo.
Nachelewa masaa hapa.
Acha isikuwe serious hiyo design. Nipeleke tu man.
Uko na pesa?
Si nimekwambia nitakupanga.
Hii nduthi inakunywa maji?
Najua inakunywa mafuta.
Utanipanga, ukinipanga ndio inaenda hiyo kupangwa.
So unipeleki.
Kama una pesa nyoto tembea miguu man.
So unipeleki.
Unaona vyenye ni mimi pekee leo nimetokea stage, wewe unataka nikukopa.
Unipeleki Njoro.
Sikupeleki.
Si ukae.
Na huko.
Hata naweza sasa inaweza jam nikubaie nduthi ingine uache kukaa na hii nduthi ya Ron.
Wewe kanyanga mguu uende.
Eh? Kama si nduthi ya kupewa wewe, hata ni sisi tungekuwa tunakupea chakula. Eh? Sasa hii kwanza unakataa kulibeba na nduthi na kuna watu wanakataa kubeba watu na magari huku. Hebu jilinganisha na wao uone nani yako chini. Si ni wewe?
Unaringa juu uko na shati ya kitenge, alafu juu uko na ya kitenge uende ukiambia kila mtu ukionyesha uko na ya kitenge.
Wewe ushaivaa kama hii wewe? Ushaivaa kama hii?
Na hii ni yenye ilikuwa imepangwa ya harusi, hiyo harusi ikateirwa ndio sasa ukapewa wewe.
Ah, kwenda ukaenda ukae chini ufikirie kuhusu maisha yako Njoro.
Enda huko wewe. Andi wewe jifikirie sana, andi sioni ukipata pahali unaenda wewe.
Wewe nitakupita hapa na gari utaamini.
Kama una etiquette unaenda wapi?
Utaamini ni macho yako imeniona.
Nitaamini juu macho ni yangu, nitaamini na sitakubeba na ndeni. Enda enda kanyanga mguu.
Hata najua tu kwa hii kijiji kuna kwa hakuna wewe ukuangi morio mturu wewe.
Na huko wewe.
Nimejua leo wewe.
Hakuna cha turu uko pesa. Kama una pesa
Haina shida, tutapatana.
sawa.
Wewe maskini wewe Njoroge.
Andi tusipatane.
Njoroge maskini wewe.
Na usifike ni matusi wewe.
Kwani utafanya nini?
Enda huko. Ani naweza kukanyanga hapa na niandikiwe.
Uko na bahati wewe nimechelewa.
Nikukanyange na niandikiwe tuone.
Uko na bahati nimechelewa kazi wewe.
Au uko wewe.
Ningetoa hata hii shati hapa nikurarue nikuonyeshe hakuna kitu unakaa. Kaa hapo na hizo nduthi zako. Taonana.
Ai, Manyoto.
Ai. Ai, ama tu nirudi wewe.
Mbona urudi?
Mbona unavaa fiti hivi?
Hai. Si nikukaa tu fiti.
Ah, hapana Kimani wewe.
Si kwani ni mara yangu ya kwanza kuvaa fiti?
Eh.
Si mimi navaanga hivi daily.
Unavaanga lakini leo umevaa more fiti.
Sasa si nafaa nikae more serious.
Ah, hapana Kimani, hapa ni kama ama hata ushatumania hongo huko unataka tukifika ndio one wewe ni yule kijana ulisema utakuwa umevaa decent ndio upate kazi, si ndio?
Ongo gani? Kama ningekuwa nimepeana ongo huku hata singeenda. Mbona nipeane ongo na niende? Hiyo ongo sinafaa niende, badala mimi niende.
Ai Kimani. Kimani wewe nimeona hii urafiki yetu na wewe ni kama itakuja kuisha. Tunapanga tu vizuri tuende kazi afu unavaa fiti kuniliko. Ona vile nimevaa shati ya dhati. Wewe unaona uko hadi na nini ya almost 2K.
Si 2K. Hiyo ni ya mtumba.
Ah, lakini uzuri si wewe unapeana kazi. Kazi huko tutaona watapea nani.
Mbona?
Unajua kuvaa fiti hata si yenyewe inafanya upewe kazi.
Unajua kibaya yako ni kuona kama nimevaa fiti. Si ujiulize ni nini iko hapa ndani kwanza.
Sasa kwani umebeba document zote? Ah, Kimani ona sasa.
Gani? Sijui nimebeba document tu mbili.
Unaharibu Kimani, uongo. Hii bag haiwezi kuwa na document mbili.
Hata ni tatu basi. Birth certificate, certificate ya kutahiriwa na sports. Unajua nimebeba birth certificate ndio nilizaliwa huku.
Ai.
Ya kutahiriwa ionekane huyu ni kijana mzuri mwenye anaweza patiwa kazi, so ako mature enough. Na ile ya pili ni sports.
Ah.
Zionekane kama anaweza cheza na kazi yao. Juu mimi nakuwa mfiti kwa sport nini department. So ikiingia ni sport na kuwa fiti kwa sport. So najua hapa ni kwa sports. So niko na certificate ya kujua hii ni mchezo na hii ni kazi.
Ah, Kimani hata nimeona huko serious hivyo nilikuwa nafikiria.
Unaelewa?
Sasa wewe tunaenda kwa kampuni na unaongea mambo ya sports. Eh?
Sasa unajua wewe ndio umesoma sana. Sasa unajua
Ha, hata nimeona hapa sasa kazi ama uache tu kuenda, uache tu niende mimi nipewe hii kazi, wewe ukae tu.
unajua ni venye niliona wewe umeiva.
Eh. Eh.
Yaani certificate zako zimevaa vizuri kushinda zangu.
Eh.
Nikaona wacha nivae vizuri kushinda ndio ionekane unaleta competition, unaelewa?
Eh. Eh.
Lakini nataka juu sasa nataka tulete equality hapa hivi.
Eh.
Maana tukifika huko.
Eh.
Si ati itaka ionekane wewe ndio umesoma peke yako.
Eh.
Unajua mimi niliachiaga class 2.
Obvious, hata class 2 yenyewe ulisoma tu term moja.
Hiyo term moja na nikaenda kuuza mahindi.
Eh.
Hizo mahindi nauza ni kama ziniletei profit.
Eh.
Sawa. So nataka tukienda pale usiniharibie jina mzee.
Aha.
Mimi ni morio wako. Uniangalie na angle of perspective. Angle of elevation, depression. Sema huyu ni morio, uangalie hivi ujue huyu jamaa. So tukienda pale wacha wasiangalie, make sure wasiangalie certificate na wasiangalie looks. Waangalie face.
Oh.
Wacha wao wenyewe waamue.
Lakini juu uko na birth certificate na mimi maybe naweza kuwa. Unajua mimi nimechukua tu certificate zangu zote nikarusha hapa. Kama niko nayo na uko nayo tunaweza peana birth certificate tu peke yake.
Ama tufanye aje? Twende tuonyeshe photocopy tuweke zangu zako hapo na ubebe zile original.
Ah, hapana.
Ikae ni kama tuna
Hapana, acha tu tufanye aje. Si mimi nimekuwa muri wako. Mimi pale tukifika in case tuulize kama tulisoma, tutasema tulisoma na yeye, si ndio? Na niseme hata tuligraduate na yeye.
Campus.
Sasa kutoka hapo wao watumeshe na wei yao waone ni nani anafaa kupewa kazi.
Si twende.
Alafu plus pia si ni muri wako. Nikipata kazi si nitakuwa na kukuamua.
Lakini Hapana, siku hizi mnasema umorio hapa mnapata kazi mnatusahau. Fanya aje? Wewe si morio. Kwanza nimeona umorio ni kama tunatumiana vibaya wewe. Fanya aje? Twende tuonyeshe nini zako photocopy nibebe.
Hapana, hakuna photo. Tuende huko. Nitakutetea, nita make sure sijaharibu.
Sawa, usiende kuniharibia jina.
Wacha tushindane. Unajua pia naona kwanza kuna venye unakuwa ni kama unataka kujionyesha wewe ni mbaya. Acha sasa kampuni tuonyeshe leo nani mbaya.
Si ati mimi ni mbaya, ni venye mimi ni sharp.
Acha tufike huko tuone.
Wajua wewe umesoma, unajua umesoma sana na kazi unaenda kutafuta ni yenye mimi natafuta yenye nilitokea nilikuwa class 2. Na kati yako na mimi nani mjinga? Si ni wewe?
Haina shida, Mimi ni mjinga lakini wewe nakuhurumia juu.
Unajua uli waste school fees wewe. Basi tufanye aje? Twende basi tunyimwe sisi zote.
Hatuwezi nyimwa, mmoja wetu lazima atapata kazi. So tuende tuone, waamue tuone ni nani atapata hiyo kazi.
Sawa, bora bora usiharibu jina yangu. Twende.
Tuende tuchukue Niko tuingie. Ai. Jamani.
Ai. Si ulikuwa unasema uko serious, hebu angalia Niko.
Ah, ama labda aliamua aendi. Si unaona hata ana bahasha. Labda aendi. Niko.
Fashion Niko.
Unalala hadi kwa barabara.
Ndio tunaenda ile kazi.
Si ndio tunaenda, si uende uchange.
Na si mimi niko tayari.
Wewe ndio uvae nguo tuende bana, wacha kuwa serious.
Kazi ya kulima nivae nguo.
Ai. Ati kazi ya kwani ulipata kazi nyingine?
Si ni wewe uliniambia kuna kazi.
Na kwani ni ya kulima?
Ai, kwani ni kazi ya nini?
Ala huyu jamaa tunaweza vaa hivi kazi ikuwe ni ya kulima.
Na niko venye nakuangaliaga hivi nasema uko na akili kumbe hauna.
Ah, tufanye aje Kimani? Huyu tuende tu, huyu achana na yeye.
Ai, kwani unadhani siwezi pata hiyo kazi?
Huwezi pewa.
Uende hivi.
Nikose kazi aje?
Ai Kimani, huyu tukienda naye itabidi tu tumepewa hiyo cheo tugawane.
Ama tufanye aje? Twende na yeye anyimwe arudi.
Kwani nyinyi mnapeana kazi?
Sio sisi lakini tunaangalia.
Ai, mnaangalia na tuende tuone naye atapewa kazi.
Twende unyimwe.
Twende tu tukupeleke, utupeleke tupate kazi wewe ukose.
Wewe tupe push.
We vijana, ni nini? Mbona mnaingia huku ni kama ni kanisa?
Mbona unatusimamisha msoja?
Ya?
Tunaenda kazi.
Mnaenda kazi kwanza, nyinyi ndio akina nani? Hata watu wakiingia mahali wanasemanga sisi ni akina nani na tunataka hivi na hivi. Sasa nyinyi mnaingia hivi tu shwa.
Sisi ni wafanyakazi, ni venye hatujaandikwa bado, lakini tunaingia tupate kazi.
Sisi ni unemployed employee.
Sasa mnataka kuja kutafuta kazi huku?
Si ndio?
Kama tushapata.
Oh, na sasa Sasa mshapata?
Kazi hata tushapata, ni venye hatujapeana hizi documents.
Na nyinyi wote mnasema mnaingia kutafuta kazi? Na mbona huyu anakaa ni kama kidogo mambo yake haieleweki?
Sinaenda
Huyu alikuwa anatuleta.
Oh, huyu alikuwa analeta.
Ai, wewe,
Lakini
Okay, my friend, eh? Eh? Hauelewi kitu unasema?
Si nilikuwa nimekuja kufanya kazi.
Na huna hata bahasha, huna hata barua. Angalia hata vile umevalia. Hivi ndio mnaendanga?
Kwani soja ndiye anapatikana
Huyu hawa soja, wacha nikwambie, hawa ni wenye wanakujanga in the name of kutafuta kazi. Unasikia hadi nini imepotea huku ndani, nini imepotea huku. Si hawa.
Lakini pia sisi unajua, unaona soja, lakini pia sisi kuna vile tuliona. Unajua kazi ukikuja kutafuta mnakuja tu mkiwa wengi, ipewe yenye inapewa. Sasa tukaona hatuwezi mwambia ati arudi.
Distance matters a lot, my friend. Sawa?
Tuingie tu ndio tuone.
So kitu mtafanya ni eti kwanza wewe kijana, wewe hata haufai kuwa hapa kwa sababu hata vile umevalia.
Ai.
Hivi wewe rudi nyumbani uende ufikirie kama ni kazi unataka.
Kwani soja ndiye anapatiana kazi ama?
Unajua mimi ndio niko na ruhusa.
Sisi basi tuingie.
Fanya aje? Wewe utatuharibia.
Eh, wacha sisi tuingie.
Wewe enda nyumbani wewe, wacha unatusumbua enda.
Wewe enda, wacha sisi tuingie.
Kimani.
Huyu jamaa anatunini hapa.
Okay. Nyinyi at least nyinyi inaonekana nyinyi mko afadhali mmejipanga, naona hata mko na documents kila mtu mmejipanga panga. Sasa kitu mtafanya, tapeleka mahali pale, mahali mtakaa.
Oh.
Ngoje boss afike kwanza, boss lazima afike.
Tena tuingie ndani. Si yako ndani.
Ndio sasa aone mambo yenu.
Lakini kazi iko.
Kazi iko. Sasa ni eti sasa lazima sasa boss sasa afike sasa muongee na yeye, muonane na yeye, aangalie qualifications maybe zile anataka kuona, aongee na nyinyi msikie, sawa? So kujeni ndio niwaonyeshe mahali mtakaa.
So wewe uko sure kidogo, uko sure kazi iko.
Si ndio? Si kazi iko.
So ni watu mmekosa wa kufanya hiyo kazi.
Si ndio?
Na sisi tuko hapa tuingie.
Eh, si wacha tu tuingie.
Mimi sio mimi muamuzi. Nasema mungoje boss akuje niwaite. Kujeni tuende niwaonyeshe mahali mtamngoja.
Kama tutapata.
Mmenisikia? Kujeni.
Twende tu tuone.
Yes. Yes, kujeni. Mtangoja hapa. Kwa heshima mngoje hapa, akikuja nitawaita, sawa?
Hizi ni ya kuuza mahindi.
Ai, hapa tutachafuka.
Eh?
Tutachafuka.
Hapa ndio watu wanangojanga. So mtangoja akikuja, boss mimi nitawaita. Acha niende niendelee kazi yangu.
Hapa nikuja tukae kae hapo.
Unaona aje? Mimi naona kama tutapewa kazi sisi wote wawili.
Zote one.
Eh, si unaona amefukuza Niko akatuchagua sisi. Ai, kazi tushapata. Hebu tugoje huyo boss hapa.
Hauna kwanga muri wangu wa tuktuk. Eh, muko.
Fiti sana.
Kaka muri wangu baba.
Ai, sasa simwambie unapata kazi ununue gari.
Eh, vibaya huyo.
Eh. Sasa tugoje huyo boss akuje.
Wakubwa. Amekuja sasa.
Oh.
Tuende sasa muonane na yeye.
Ah, boss amekuja.
Ametokea, kujeni tuende muonane na yeye.
Tuingie. Ah, tuingie.
Mnaweza mngoja hapo kwanza atokee.
Oh, ah, tuingie.
Ah, mnamngojea kwanza ndio atokee.
Oh.
Mzane na yeye.
Oh, ah, ushamwambia ni vijana wawili wasafi.
Hata ina haja ashinda akiangalia certificate.
Ah, hapa kazi tushapata.
Eh, tushapata. Wacha ajichagulie mwenyewe.
Ai, si ugoje tuone.
Ndio hao vijana wako.
Hao ndio vijana. Hao wataweza kazi?
Yes, Nzuri.
Yes, habari? Wewe ndio tunakuita nani?
Mimi wananiita Nyoto.
Na wewe kijana?
Kimani the Gaddafi.
Oh, Gaddafi.
Eh.
Okay. Yes.
Yes.
Umewaambia mambo ya huku ndani?
Nilikuwa nimewaambia ambia kidogo kidogo. Sasa ndio wamekuja mpaka na makaratasi.
Oh, kazi iko. Kazi ni mingi hata hamtamaliza.
Oh, ah, na ndio maana sisi tumekuja tukiwa tumejitayarisha.
Na sisi tumekuja kupewa.
Eh.
Ah, eh. Ah, si ni requirements tu, hakuna mambo ingine.
Oh.
Ukipita mambo iko sawa, unaingia unaanza kazi.
Si ndio hizo?
Hii ni certificate yako?
Eh.
Okay.
Usipeane yako, siwache kuniuliza.
Yes, naona hii ni ya degree.
Yes.
Second class upper.
Eh.
Yes, naona hii ingine. Eh, hii ni form 4 living certificate.
Eh, yes.
Ah, that's nice, that's nice.
Yes.
Yes, naona hii ni computer certificate. Umefanya hadi computer?
Nimefanya package zote.
Ah, nice one.
Yeah.
Acha niangalie hii. Naona hata hii ni birth certificate.
Yeah.
Na copy of identification. Hii ID, si ndio?
Yeah, na pia original niko nayo hapa.
Haina haja upatiane original.
Yeah.
Ah, hii, this is very nice. Hii iko sawa.
Zako.
Yes, next.
Yeah.
Yes, tumesema na wacha niwaambie kitu moja, kampuni ni nyingi, kuna hii kampuni na kuna zingine.
Oh.
So hii, this is one of my companies.
Oh.
Okay.
Yes, sasa yako iko wapi ndugu yangu?
Yaani
Tupeane yako man.
Ah, mimi ni kama niko na huyo tu. Nitasema na za huyo.
Si ulete tuangalie.
Hizi ni zangu.
I want physical document.
Yes.
Si useme ati ni the same na za huyu. Si niliandika kwa requirement ilikuwa ni hakuna soft copy, ni physical.
Oh, ama ashaamua aje.
Si ndio?
Mi tu nipewe kazi. Yeye ni kama ashaitikia tu kuenda home.
Hii ni nini?
Oh, ah.
Leta tuone kama utaki, kama you are not serious.
Tukiangalia, lakini
If you are not serious you can go.
Peana tupewe kazi man.
Unachoma. Sisi tumesema.
Yes, unajua sina time hapa ya kuwaste, sawa?
Eh.
Eh, ndio hiyo.
Yes.
Anaweza amua tupewe tukiwa wawili.
Kijana, Hizi naona tu hizi ni nini? Copy of identification. Hizi ni ID. Hii ni copy of ID peke yake. Wapi other documents?
Eh?
Yes, form 4 living certificate.
Niko na Niko na experience mimi.
Karatasi ya degree. Experience ya miaka ngapi?
Ya 2 years.
2 years.
Yes.
Wewe uko na experience ya miaka ngapi?
Mimi niko na 2.5 years.
2.5 years.
Yes.
Kijana. Fanya aje? Huyu naona yuko serious na kazi. Kuja hapa wewe yuko serious na kazi. Fanya aje?
Wacha nini mimi?
Unaona ile siku utakuwa serious na kazi? Utatafuta, sawa?
Niko serious.
Don't call us, we will call you.
Venye mimi ni kama punda nafanya kazi
Hapa sasa hatufanyi kipunda, tunafanya na experience. Unaona? Experience ya 2 years hiyo ni nini? Hiyo fanya aje, tafuta ukipata 3 years, 5 years tutakupigia simu. Just go.
Si hauna namba yangu.
Usibishane. Soja, fanya kazi yako.
Nani afisa? Wewe nani? Wewe mbona unanishika utaki nipewe kazi?
Wewe nani? Na usilete fujo hapo, unasikia?
Kinyuto kama mtu uende wewe.
Wewe.
Wachana na huyu kijana. Wewe nani?
Kimani, wacha nipe kazi wewe.
Wewe. Achana naye soja, kuja sasa. Najifanya hapa mjanja. Yes, kijana, mimi imenifurahisha sana.
Unaona huyo? Huyo hata hakusoma. Alifika class 4.
Class 4 sasa sio ni mchezo.
Ndio maana hata hana hata hizo documents za shule.
Hakuna kazi ya mtu ya class 4.
Yes.
Aende atafute kazi nyingine na huko. Hata kama ni ya kulima.
Yeah.
Yes, soja, hapana lao watu kama hawa, sawa? Sasa ndakupatia nini masharti. Mtu akiingia hapa na kuonesha document zake, sawa?
Sawa.
Yes, before hata nizione. Juu sasa hii ni waste time. Unajua nimengojwa, si ndio?
Yes.
Yes, I have some other things to do.
Yeah.
Yes, wewe kijana umenifurahisha sana. Naona pia unavaa vizuri. You are well presented.
Mimi hii hata ni part of one of the. Niko na zingine mingi.
Okay, sasa tutafanya aje? Kazi ni rahisi sana. Kuna my wife anataka mtu kwa ofisi yake akuwa anamfanyia kazi. So atakwambia ni ofisi gani, sawa?
Oh.
Yes, sasa tuko na yeye hapa kidogo, acha hata nimpigie. Ndio at least yes, muweze kuelewana, mjuane. Yes. Niko tu hapo kwa gate, si uchomoke kidogo. Yes, tumepata one of the employees na huyu amequalify. Ako sawa kabisa. Yes. Sawa. Yes, akikuja tu mtaelewana.
Yeah.
Yes, si mambo ya mshahara si unaelewa?
Oh, Ofisi yake iko huku.
Yes. Ah, yuko huku.
Oh.
Hii ni yangu lakini alikuwa amekuja kunitembelea. Yake utaenda the other side. Iko ile side nyingine huko.
Oh, huko juu.
Huyu side hapa juu.
Ni sawa, kazi lazima nifanye.
Side ya Yes. Yes, so this is my wife. Huyu ni huyo employee tumepata. Huyu ndiye amequalify. Yes, so mnaweza juana, you can catch up then aanze kazi immediately because mimi nimefurahishwa na huyu kijana.
Stop.
Anakaa kijana ako na heshima zake ama namna gani?
Ako sawa.
Huyu kijana ako sawa huyu. Yes. So hizi ni certificate zake, utakaa nazo kidogo alafu yes, upangapange mambo, si ndio?
Alright. So umemaliza kumintroduce?
Yeah, yes. He's a very good boy. Anakaa ni mtu sharp sharp.
So Nyoto, watu wako na company wanatafuta kazi bado.
Ai, kwani mnajuana?
Hapa naweza athirika.
Yeah, can you imagine this kijana?
hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona
While I was coming in the morning.
Hebu acha nikuje hii side ndio nisikie hii story vizuri. Kuja tu hapo usiogope.
You can't imagine this kijana. Hata singe expected yeye ndo anakuja kutafuta kazi huku. Can you imagine what he did to me?
What did he do to you, babe?
Nikikuja asubuhi when I was waiting for my driver kwa gate. Kijana amekuja akanikatia. Can you imagine?
My wife kijana. Unakatia my wife.
Anakuja ananikatia.
I can explain.
Hiyo hata itoshi. Venye design aliacha ameniachanisha hapo na matusi.
Mama Matusi.
You can't imagine.
I can No, I can explain.
My one and only wife. Una explain nini kijana?
Ni vile mimi aona I can explain, I can
So, soja, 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 soja.
What?
Soja, usimfanye vibaya. Niachie huyu, niachie huyu.
With that kind of a disrespect haezi fanya kazi kwa ofisi yangu.
Kijana. Kwa hivyo hiyo ndio mambo umekuwa ukifanya, si ndio?
Hapana.
Kwenyu ni wapi? Ushago?
Na huku chini.
Huku chini.
Yeah.
Inaitwa aje?
Mushadha.
Mushadha. Utoke Mushadha, ukuje utafute kazi ukitusi watu, si ndio? Why are you disrespecting my wife?
Mimi ni vile nilipatana na yeye nikaona tu ni msichana anakaa vizuri.
Msichana, unaona huyu ni kama anakukalia msichana. Ndio unamuita msichana wewe?
I told him I have a husband.
This is my wife.
Boss ni kama umemtunza vizuri anakaa msichana. Sasa mimi nikaona tu nimsalimie. Nikimuombanga namba. Sikuwa na ubaya.
Unamuomba namba, unamuomba namba kama nani?
Naweza sema sorry.
Sorry, sorry ilivunja vikombe ya mzungu, unasikia? Hakuna kusema mambo ya sorry hapa.
Sikukwambia niko na bwana.
Unasikia?
Yeah.
Eh? Wewe sasa kitu unafanya na wewe, napiga saini nini simu police station.
Polisi wakuje hapa.
Ah, si Ungenisikiza tu unisamehe.
Wewe unaenda kulala ndani wewe. You cannot disrespect my wife. You cannot disrespect my wife and get away with it. Wewe unaenda kuozea ndani wewe.
Ungenisikiza tu unisamehe.
Yes, afande Kiprotich Kiptanui.
Ah, wewe uanze tu niongee nisikize.
Kuja hii side hapa kwa ofisi yangu.
Tell you have a husband.
Yes.
Ulikuwa umeniambia lakini
Mtu kuwa na heshima.
Eh, saa hii saa hii.
Ona boss, mwambie asikuje tunaweza ongea.
Hata anakuja anakuja na Land Cruiser. Wewe. Hey, na huyu kijana anaweza kimbia, angalia. Soja, soja kuja. Hey. Soja kuja.
Ah, Manjoro.
Oya.
Ati umesema kuchukua nduthi ni pesa ngapi?
Nduthi?
Eh.
Kuchukua aje?
Yaani nataka kununua kakua ka mpya.
Aya, kasi ni nini? 100, 120, 130.
120. Atifanya aje?
Eh.
Aje natakanga mtu akuwe ako ready ashajipanga.
Eh.
Tunaenda niangalia kama ni skills zangu ziko fiti kunini.
Kwani kumeenda aje?
Wapi? Kazi?
Eh.
Ah. Achana hiyo story za kazi. Usikii nimeenda hapa nikakuwa niko overqualified.
Ai.
Eh, nikaona hii pesa wanataka kunipea ni kidogo sana. Yaani nichukue nduthi. Wewe si per day, wewe si lazima usiwe uende, sio lazima uingie kazi.
Si must.
Sasa usikii hiyo kazi lazima uamke 8. Mimi nikakataa.
Eh.
Eh, nikaona heri nduthi. Unajua nduthi ni kujiajiri.
So unataka unipepe na unilipe?
Eh, kwani?
Oh, sasa hiyo si Ya, hiyo si iko ni hiyo basi.
Kwani umesahau venye naitwa? Ushike hizo. Ushike hizo certificate zangu ni za maana sana.
So sasa hiyo ni nini?
Ah, mimi Eh, azi, non employed.
Employed. Unemployed.
Eh.
Oh.
Ah, Manyoto. Ai, kwani umetokea kazi mapema aje?
Kazi gani? Kazi ulikuwa umenipea?
Sasa hasira ni za nini? Si umeenda kuchoma ile ufurahishe, si ndio? Ufurahishe mdosi.
Wewe ulikuwa unataka niseme ulisoma na hukusoma.
Eh?
Eh?
Unachoma sana.
Manyoto, ulikuwa unaniambia ati nitakuwa nakuonea wivu ukipita na Prado, kumbe ni hii.
Wewe nilikwambia uteseke na nduthi zako.
Hii ni Subaru.
Unaongea unasema nini?
Mbona mwambie hivyo?
Oh.
Endelea kubeba na Lexus yako.
Hata mnaniwestia time hapa.
Ah. Nyoto, cheki. Nyoto bana.
Nyoto.
Nyoto.
Nyoto acha kuwa hivyo.
Nyoto wacha.